Has_billion, kama ulishawahi kuambiwa ya kwamba kila ndoto inawezekana, basi kana hilo, kwa sababu of course kwa kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Diamond Platnumz ni moja kati ya viashiria kwamba ana uwezo wa kutimiza baadhi ya ndoto ambazo alishawahi kuwa nazo enzi zile anakuwa. Leo hii kwenye moja kati ya vipindi vya radio station kutokea nchini Afrika Kusini, moja ya ndoto ambayo aliwahi kuwa nayo ni kuja kumiliki ndege, na anathibitisha kwa kusema kwamba ndege tayari imeshanunuliwa, lakini pia kumiliki helikopta, na amethibitisha kwamba pia helikopta imeshanunuliwa. Sasa kubwa zaidi kuliko yote ni kwamba Diamond Platnumz anaenda kuanzisha na yeye shirika la ndege. Litakuwa na ndege ngapi? Zitakuwa zinafanya ruti za kuelekea wapi? Naomba tukae pamoja na kwenda kumsikiliza kwenye hii exclusive.
You moving from music, I know you had a big deal with the networks, and now you are going into aviation.
Yes. Yes.
You about to open your own airline.
Yes.
Can you drop a bomb and a horn at the same time? Man, I'm still out here flying business. This man is about to open his own airline. Yo,
Yeah, I started with music, then I came with the record label. Then after that, I went to the radio station. Then I went to the TV station. I went to the betting company.
you got your betting company?
Yeah, Wasafi Bet.
What's it called?
That's incredible.
Wasafi Bet.
What?
Wasafi.
Yo, I heard.
Wasafi Bet.
Yeah.
I'm saying what?
The fact that he has one.
Like I heard, he's got a betting company.
He done bet on himself.
Yes.
So I got Wasafi Bet. A radio called Wasafi FM, TV, Wasafi TV.
No.
Record label was WCB Wasafi. And now I'm about to open Wasafi Air for the airline.
Yeah. That's what I'm flying when I next go to Tanzania because, hey, Rafiki,
Yeah, anytime, just call me.
Aliko
let's do this.
Dangote, Diamond, Oppenheimer.
Yeah.
That's the list of the richest in the continent.
Right? Love to see it.
You got your own TV show and radio show. Do you know that all of this got built in the past 10 years?
For real.
Am I right?
Yeah, yeah.
All of this in the past 10 years.
Amekuja kuweka msisitizo zaidi vile vile kuhusiana na helikopta ambayo amenunua. Anasema kwamba helikopta hii aliyoinunua yeye, anasema ni ya kwanza au moja kati ya helikopta chache East Africa zenye uwezo wa kupaa usiku. Kwa sababu nimegoogle hapa kupata uelewa zaidi kuhusiana na helicopters, wanasema kwamba helikopta haziruki usiku nyingi kwa sababu zinakuwa zinaruka katika low altitude, yani zinaruka chini. Kwa hiyo kwa kuhatarisha maisha ya waliopanda helikopta, ndio maana haishauriwi helikopta ziruke usiku, kwa sababu zinaweza zikagonga mwamba, zinaweza zikagonga mti, zikagonga nini, tofauti na ndege ambayo inakuwa juu sana. Kwa helicopters nyingi haziruki usiku, zinaruka mwisho saa 12 jioni. Lakini ya kwake amesema kwamba inaweza ikaruka usiku kwa sababu ya namna ilivyo. Na wanasema helicopters ambazo zinaruka usiku zinaweza kuwa ni zile za kijeshi ama zile ambazo zinaweza kufanya medical evacuation, labda kuna sehemu labda moto umewaka ama kuna nini, watu wanatolewa usiku, basi hizi ni helikopta za aina hiyo. Lakini nyingi ni helikopta ambazo haziwezi kuruka usiku na haishauriwi kufanya hivyo. So labda military helicopters ndio zenye uwezo wa hivyo, kwa sababu zina specialized equipment ambazo zina vifaa vizuri zaidi vya mahususi kwa ajili ya kuona usiku, night vision helmets, thermal camera pamoja na vifaa vingine. Ndivyo ambavyo hizi ndio helikopta ambazo zinaruhusiwa kuruka usiku. Kwa hiyo yeye yake amesema ndio hiyo moja kati ya helicopters ambazo zina huo uwezo wa kuruka usiku. Msikie hapa akielezea.
I bought the jet first, then I bought the helicopter like yesterday. Was it yesterday?
You just bought a helicopter.
The day before yesterday.
That was yesterday.
You just bought a helicopter yesterday.
Yesterday I bought it. Yesterday. Yeah. I bought it just like 3 weeks back, but it took, you know, it takes some time to come.
Man, this...
So after 4 weeks, they told me it's going to be in Tanzania.
So, you're no longer going to be driving and you're not going to be stuck in traffic anymore. You're going to be chattering.
Of course.
Well, you are already. I know that for sure.
But you know, once you have it, it's more easy.
But now you're going to go...
But sometimes, no, it's not like, sometimes, no, it's like, it depends.
So you're going to... So are you dropping kids off in a helicopter now?
Like my kids.
Yeah. Did you get it to drop the kids at school?
What do you mean? No, my kids are living here. But sometimes,
Oh. So you bought a helicopter for what? To go buy bread and milk?
no, touch that for the airline. So it's like, you know, there's the helicopter can do a lot. I never used to knew that before. Never knew that.
Okay.
So it's like, you know, there's even, you know, you get contract with different insurance company.
Mm.
So
Right.
Mm.
when people are sick, so because my helicopter, the one that I bought, it's going to be the first helicopter in East Africa that can be able to fly after 6 p.m. as well. Because most of them, they can fly.
Hold on.
Yes, yeah.
Diamond is like, my helicopter is going to be the first to fly after 6 p.m.
The first, yes, after 6 p.m. It has medical evacuation as well. So if there's problem anywhere, it can go there. So it's like, it's executive, bro. I'm telling you, bro.
Shh.
Yeah, and maybe the army have those ones, but when it
Yeah.
Mm.
comes to these the
Like
Personal.
commercial one, nobody has in the whole East.
citizens, yeah.
I like the reasons to say that it's going to be there to help in case of emergency.
Yes, yes, emergency, yeah, yeah.
That's God bless your heart, man. Maybe that's why you're so blessed, bro.
My brother, you know, sometimes you need to think about others, not only us.
Yeah.
And then, because people sometimes they think we buy these things for luxury, but it's not that.
Yeah.
It's business behind it.
No, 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 no. No, we don't buy these diamond chains for luxury.
Yeah.
It's
I got to come here and make you guys proud. The platinum is in the house.
okay.
Imagine coming here, I don't have these things that
Yes, sir.
Right?
Yes, sir.
you guys have to look like you bought them person in here.
Right?
Huh.
Right?
Okay.
Diamond is in the building.
Okay.
I don't want to let people touch down. No, I never do that, bro.
Okay.
My man.
He been got me since 8 years, but since day one. I got to make you proud, bro.
Yes, sir. I see.
That's what I do.
Diamond is in the building. I'm so happy, bro. Like, man, this is what we need.
Happy as well, my brother.
We used to hear these stories from people outside the continent.
Mwana Hasbilion, hayo ndo maneno yake Chibu.
Now we're telling our stories our
Yes.
Nadhani
way.
Yes.
tumemwelewa vizuri, kwa wale ambao tumefanikiwa kuweza kumwelewa. Kwa wale ambao hatujaelewa lugha ya Kiingereza kwa undani zaidi, au inioni kwamba ameelezea ni kwa namna gani ambavyo safari nzima muziki ilivyokuwa, ndoto, namna ambavyo alikuwa anaulizwa maswali pia na mtangazaji akawa anajibu pia vile ambavyo alikuwa anaulizwa. Ameweka wazi ya kwamba kuna ujio wa shirika la ndege, ukiachana na shirika lake la betting, ukiachana na radio, TV, lakini ukiachana na biashara zingine ambazo amekuwa pia akizifanya. Hizo ndo ndoto zinazoenda kutimizwa kwa Diamond Platnumz.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.